Assalamu alaikum. Hello everybody. Karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia mapishi ya pakora ama bajia, na hivi ndivyo zitakavyofanana. Kama we ni mgeni katika chaneli yangu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa uwapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia msisahau kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi ya kila wiki. Karibuni jikoni. Mahitaji yetu, tutatumia unga wa dengu, kitunguu thomu, kitunguu maji, tangawizi mbichi, garam masala, pilipili ya unga ama kwa jina lingine ni masala, curry powder, dania ama kwa jina lingine ni majani ya gilgilani na chumvi. Utachambua kitunguu chako vizuri, alafu utakikatakata kiurefu kama hivi mimi ninavyofanya hapa. Pishi hili linapendeza, kitunguu chake ni kikatwe kiurefu, kiwe chembamba na ukikate kiurefu kama hivi. Baada ya kumaliza kuikatakata, sasa utavituanisha vitunguu vyako kama hivi mimi ninavyovituanisha hapa. Baada ya hapo sasa tunaviweka katika bakuli yetu, alafu tunaendelea kuweka spices zingine. Okay? Utaweka dania ama majani ya gilgilani, kitunguu thomu pamoja na tangawizi mbichi, curry powder, garam masala na pilipili kama itakuwa unapenda pilipili, na pia nimeweka masala ya unga, yani pilipili ya unga. Baada ya hapo sasa nitavikoroga vizuri kama hivi. Na sikuwapatia vipimo maalumu kwa sababu hii inategemea na vile mwenyewe utakavyopenda. Na pia utaweka chumvi kiasi chako, alafu sasa tutaanza kuweka unga wa dengu. Na unga inatakikana uweke kidogo kidogo. Hautakikani yani hizi vitunguu vishike unga mwingi. Kwa hivyo sasa inatakikana uweke unga kidogo kidogo na ukichanganya. Ukiona kama itakuwa vimeshikana basi utaacha kuweka unga. Ukiona bado utaendelea na kuweka unga. Alafu pia tutaweka maji kidogo sana kama vijiko vya kuhesabu, maana hatakikani yani uwe mwepesi. Alafu utajaribu kutengeza uone kama umeshikana kama hivi. Hapo utakuwa upo sawa. Alafu pia utaweka baking powder. Nilisahau kuweka baking powder. Utaweka baking powder, utaendelea kukoroga vizuri. Baada ya hapo itakuwa mchanganyiko wetu upo tayari kwenda kuanza kuchoma sasa. Okay? Utaweka mafuta katika karai na uyawache yapate moto kiasi. Usikubali mafuta yako yapate moto sana. Yakipata moto sana ujue zitaiva haraka nje, ndani zitakuwa pakora zako ama bajia zako hazijaiva ndani. Mafuta yangu hapa yalikuwa na moto sana, yani yalishika moto sana. Kama utaziona zimebadilika rangi baadhi, nyingine zitakuwa sawa, nyingine zitakuwa zimebadilika rangi. Sasa utajua tofauti yake. Kwa hivyo nakushauri usikubali kabisa mafuta yako yapate moto sana. Kwa hivyo utaendelea kuweka bajia zako hadi zijae, alafu utazipatia muda ili ziweze kuiva upande wa mmoja kabla kuzipenduza upande wa pili. Okay? Sasa tunazigeuza upande wa pili nao upate kuiva. Kama mnavyoona, zile za kwanza ambazo nimeanza kuziweka mwanzo ndio ninazozigeuza kwanza. Kama mnavyoziona zimebadilika rangi tayari na hazijaiva. Kwa hivyo sasa nitazipenduza zote, alafu nizipatie muda tena kama dakika 2 ili ziweze kuiva vizuri, alafu baada ya hapo ndio tutazitoa. Okay? Sasa bajia zetu ama pakora zetu zipo tayari, zimekauka vizuri sana kama mnavyoziona. Kwa hivyo sasa tunazitoa, alafu tunaendelea na kuchoma zingine hadi tumalize zote kuzichoma. Na hizi kama mnavyoziona, moto hapa nilipunguza uko chini, kwa hivyo hizi yani zitaiva vizuri sana na rangi ya kupendeza. Kwa hivyo kama nilivyosema, ukitaka zako zitokee vizuri na rangi ya kupendeza kama hizi zangu ziive vizuri ndani na nje, ni upunguze moto, uwe moto wa chini. Kwa hivyo na hizi nazo pia sasa zimekauka vizuri sana. Kwa hivyo sasa nazo tunazitoa. Pakora zetu zipo tayari. Kwa hivyo sasa tuelekeeni mezani kwenda kuandaa bajia zetu. Okay? Bajia zetu ndio hizi. Ningependa nizikate ndani muone vile zipo. Zimeiva vizuri sana. Alafu yani hapa ni utamu, utamu wa hali ya juu kama mnavyoziona yani. Yani kama unapenda vitunguu, hizi pakora utazipenda sana tena. Yani hapa ni utamu, utamu wa hali ya juu. Alafu hii ni chutney ya maembe nimeitengeza, nitawekea video yake kesho ama kesho kutwa. Na hii ni pilipili ile yetu ya kawaida ya malimau, tamu tamu kabisa. Alafu huu ni ukwaju, hii video yake nilitengeza kama miezi miwili iliyopita na mpaka sasa bado niko na huu ukwaju kwenye friji, na kama mnavyoona bado ni mzito vizuri kabisa. Kwa hivyo natumai mkijaribu hii recipe zangu za pilipili, ukwaju, chutney, yani utapenda, hutabahatisha. Utatengeza na ukifata maongezi yangu utapendelea sana, na pilipili yako itakaa kwa muda wa miezi. Ukwaju wako pia utakaa, manake wangu kama ninavyowaambia umekaa miezi miwili na bado uko fresh. Na hii chutney yangu nimeitengeza tu leo, video yake nitawaletea. Kwa hivyo natumai mmependelea mapishi yangu na pia mtayajaribu. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa uwapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi ya kila wiki. Bye.
Yeah.